Watampigia kura mama. Kina mama oye! Segerea safi! Nani kama Mama Samia? Segerea moto! Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa ndio kina mama wa Segerea na tumeshakubaliana tutampigia kura mama yetu pamoja na meya wetu wa manispaa ya Ilala pamoja na mwenezi wetu, wataenda kufanya kazi kubwa kwa ajili hiyo. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijatoka hapa ili uweze kuja wewe uweze kukaribishwa, nilikuwa naomba nifanye kitu kidogo ambacho kitamuonyesha mama yetu kwamba sisi tuko pamoja naye.
Wote makatibu na wenyeviti, naomba tuchangie ulicho nacho.
Akina mama wote, chochote ulichokuwa nacho, chochote ulichokuwa nacho.
Chochote ulicho nacho.
Akina mama wote, akina mama wote 1500.
Hapa wamama hawa hawajawezeshwa kama ulivyosema katika hotuba yako, lakini kwa mapenzi makubwa ya mkutano huu hawa wamama wanampenda Mama Samia. Ili fuko hapa limejaa pesa. Tumefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 4,500,000. Shilingi milioni 4,500,000 kwa ajili ya kumchangia rais wetu fomu ya kugombea urais. Mama Samia oye!
Jamani, nabeba dhamana ya milioni 4,500,000 kupeleka kama akina mama wakiongozwa na mbunge, mwenyekiti wa UWT, katibu wa UWT, mwenyekiti wa jukwaa la wanawake wakiongozwa na waheshimiwa madiwani, viongozi wote wote kwa pamoja mmenikabidhi milioni 4,500,000 kuunga mkono na kumshawishi Mheshimiwa Rais. Asanteni sana.
Halo. Mziki huo kidogo DJ, mziki.
Emmanuel Lukumai Kiusa ndiye mwenyekiti wenu akina mama wote wa jiji la Dar es Salaam. Wanawake wenzangu, mimi niko hapa kwa ajili ya kuwatia moyo. Tunaelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Mama Samia amekwisha kufungua njia, amekwisha kutujengea uwezo na ujasiri kwamba wanawake tunaweza. Dunia nzima leo mwanamke anayeonekana na anayesikika ni Mama Samia peke yake. Uongo uongo? Sasa kama Mama Samia anahangaika kulitangaza taifa letu, tunapata miradi mikubwa, tunapata neema kubwa kubwa kwenye nchi yetu. Sisi wanawake tunabaki huku chini tukifanya nini? Mimi wanawake wa Ilala, hasa hasa pia wa jimbo hili la Segerea, mimi niwatie moyo, tunapoingia kwenye chaguzi hizi za 2024, wanawake naomba tuingie. Advocate wenu nipo, nitawasimamia. Tunataka tukaipigania ile 50 kwa 50. Leo aliyetukutanisha hapa ni mwanamke mwenzetu Bwana Ladislaus Kamoli. Uongo uongo? Waswahili wanasema hata mbuyu ulianza kama. Sasa mimi na wewe leo ni michicha, kesho na kesho kutwa tukijimwagilia vizuri tutakuwa mibuyu mikubwa. Uongo kweli? Kwa hiyo wanawake msiogope, tupendane, tukavunje ile dhana ya kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke. Sisi watu wa Ilala, sisi watu wa Segerea hatuna hiyo. Au sisi hatupendani? Sasa sisi tukipendana, ni wapeni siri, tukiwa kitu kimoja, hata hawa wanaume, waume zetu, kaka zetu, wadogo zetu wa kiume watakuwa mstari wa mbele kutusapoti. Wanaume kokote huko mlipo, tunawaombeni sana, mtuunge mkono. Wanawake tunaweza.
Na waahidi kwenye dhamira yenu ambayo sote kwa pamoja tumeisema, Dr. Samia Suluhu Hassan miaka 5 tena. Wako watakaokereka kwa ninyi mama zangu kusema Samia miaka 5 tena, wapo. Jukumu langu mimi na vyombo vya ulinzi na usalama ni kuwalindeni. Eneo la ulinzi kwa mama zangu litakuwa mkubwa, tutawalinda sana, kwa sababu mna dhamira njema ya Tanzania, mna dhamira ya kwenda kumpigia kura Mheshimiwa Rais. Wako watakaotaka kuwavuruga hao, sasa tutahangaika nao, na sisi tunajua namna ya kuhangaika nao, lakini nyinyi endeleeni kujipanga namna gani tunakwenda kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Hilo tutawahakikishieni usalama kuanzia sasa mpaka tutakapoendelea. Ahadi ya pili ni ahadi ya kuwasimamieni kwenye eneo la mikopo. Na waheshimiwa madiwani, Mheshimiwa mbunge, tuko pamoja. Tutahakikisha ile asilimia ile iliyokuwepo, lakini ile bilioni 46 kina mama wanapata mikopo kwa kiwango kikubwa. Mheshimiwa Rais wakati anaanzisha jukwaa la wanawake alitumia ni eneo ambalo mnaweza mkajadili changamoto zenu za kibiashara na fursa ambazo zinapatikana kwenye eneo hilo. Hivyo ni waombe ambao mpo hapa, madam bahati nzuri mwenyekiti huko hapa, makamu mwenyekiti, katibu, kwenye kata tutumie fursa za majukwaa kujadili changamoto na fursa zetu za kibiashara kwenye maeneo yetu. Maeneo ambayo mnamuona DC anahusika, mkurugenzi anahusika, tushirikishane, tuone namna gani tunaweza kusaidia mama zetu. Lakini na ninyi muwe chachu ya kuanzisha haya makundi maalum, yani makundi mfano mamalishe, wawe na umoja wao kama mamalishe. Kwa nini? Kwa sababu manyanyaso ya mamalishe yako miongoni mwa mamalishe. Mamalishe huwezi kufanana na machinga. Machinga atakuwa na changamoto zake, mamalishe atakuwa na changamoto zake. Mamalishe atakwambia labda panavuja, atakwambia gesi haipatikani, atakwambia bei ya mchele iko juu, atakwambia wateja iko hivi, bei ya chakula iko chini. Lakini ukienda machinga atakwambia tu eneo la kuuza biashara. Niwasihi kwenye eneo la biashara, manake masoko na wadau, Sisi tutaendelea kuwasaidia na wakipatikana wadau tutaendelea kuwa pamoja.
Hatukuwahi kupata fursa kwa sisi wana Dar es Salaam kuwa na mbunge mara kwa mara kama anavyofanya dadangu Bonnah. Mwenyezi Mungu akubariki sana na akupe umri mrefu na siha njema. Kwa nini nasema haya? 2020 wakati tunaomba kula, kuna maneno niliyazungumza. Mheshimiwa Bonnah alipoingia 2015 alikuta jimbo zima la Segerea ni wapinzani watupu madiwani. Na ili ufanye kazi uweze kuperform vizuri ni lazima upate madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Bonnah katika jimbo hili, kwa kule nyumbani tunasema alikuwa anatembea genda heka. Yaani yuko peke yake, hana msaidizi. Tukasema wananchi muaminini, mpeni kula kwa wingi, na wakipatikana madiwani wa CCM maana yake kazi itakuwa ni nyepesi. Leo tupo timu moja, naona madiwani hawa na mimi mstahiki meya tupo pamoja na mheshimiwa mbunge. Kwa ukiangalia Segerea ya miaka hiyo sio Segerea ambayo sasa hivi tunayo. Kwa nini? Maendeleo ni makubwa sana. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge nikupongeze sana, unafanya kazi nzuri sana. Na kipindi kile cha 2015 hadi 20 ukimwangalia mheshimiwa Bonnah unaweza ukasema akatoka Ethiopia. Kwa nini? Ni mama ambaye kapauka, amekonda, stress muda wote anazo. Lakini sasa hivi ananenepa kweli kweli, ukiliangalia shavu kama vile itakudondoka. Kwa nini? Ni kwamba ana madiwani wanamsaidia, wenye vitu wa serikali ya mitaa, Chama cha Mapinduzi. Bonnah oye!